Competition mpaka saa hii hapa waendelea kunisupport tu. Sasa wao hawana mashabiki ndio maana wana boost. So waache watafute mashabiki.
So labda kwenye competition ya Secret Future kama ulivyoziona wewe, wasanii wote waliimba vizuri ama kuna msanii aliimba vibaya kabisa?
Wasanii wote ni wakali.
4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 DB and KRC Cape Town. Without forgetting this is Secret of Future one on one interview. On my side kuna mwamba hapa itakuwa poa Kenjo Di Solo, ndo mambo ya bambe zaidi. Bro, ni aje?
Au salama bwana.
Labda unaweza kuambia audience pale tu unaitwa nani, umetokea wapi na kitu gani unajishughulisha nacho sana hapa kambi?
So mimi naitwa Slider sana tokea Kakuma 3 na najihusisha na muziki.
Labda naanza hapo kwa muziki kabisa. Kitu gani kikushawishi sana wewe kuanza kazi?
Kitu ambacho inanishawishi mimi nianze hii kazi kwa sababu na kwanza mimi nataka kuimba. Alafu na kipaji yangu ambayo nilikuwa tu na nataka nifanye tokea ningali mdogo sana. Nilikuwa nataka niimbe sana, nikuwe ni msanii mkubwa sana. So ikabidi nianze kujihusisha na muziki. Yeah, ndio hivyo.
So labda nikuulize swali moja. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao waliparticipate kwenye competition ya Secret of Future. Wewe kwa upande wako competition ulizionaje?
Competition ipo sawa tu, ipo sawa japokuwa kuna vile jinsi tu watu wanaibiana, lakini na imani itakuwa sawa tu, itakuwa sawa.
So labda kwa sababu si ambao tujui wanaibiana kiaje.
Ya, kuna wasanii ambao wameanza kuboost, wanaanza kufanya yani vitu, yani tuseme ni kama ni foul ambao wanatuchezea sisi wamoja ambao tuboost. Wakati mashindano ni ya haki, lakini wanaifanya sio ya haki, wanaanza kuboost, ndio hivyo. So hiyo haifurahishi sana.
So kwenye competition za Secret of Future, kama wewe kama msanii ambao uliparticipate kwenye hizo competition, kitu gani ambacho unaona wange correct ambacho unaona walifanya ambacho kilikuwa kizuri kwa upande wako?
So mimi kama mimi hapa kwenye vitu ambao wangifanya hapo ni wale wasanii wote ambao wame boost. Kama mimi ni kuwafukuza kwanza, kwa sababu wale hawakufuata hizo miiko za mashindano, kwa sababu mashindano wamesema tujifunze wasanii kusambaza link zetu na kazi zetu, lakini wao wameanza kuboost, yani wanashindwa kusambaza vitu vyao, ndio maana wameanza kuboost. Yeah, ndio hivyo. So mimi kama mimi ni kuwafukuza tu wasikae kwa mashindano.
So labda kusukua hiyo option ya kuwafukuza, wewe kama msanii unaweza kuwashauri aje wasanii ambao umeboost?
Wale wasanii ambao wameboost wale naweza nikawashauri watafute mashabiki. So watafute mashabiki wasio na boost, maana kuboost haisaidii kitu yoyote.
So njia moja ya kuboost ni unataka kumaanisha kuwa hawana washabiki, so inabidi watumie njia ya kuboost ili wapate washabiki.
Njia gani? Sijakuelewa hapo poa.
So unataka kumaanisha kuwa njia moja wenyewe kuboost wasanii ni kwa sababu hawana washabiki, so inabidi watafute mashabiki ndio wazidi kusupport kazi zao.
Yeah. Lazima watafute mashabiki ili wasapotiwe sana na mashabiki wao. Kama mimi hapa ni mashabiki zangu. Mashabiki zangu wamenisupport sana kwa hii competition mpaka saa hii hapa waendelea kunisupport tu. Sasa wao hawana mashabiki ndio maana wana boost. So waache watafute mashabiki.
So labda kwenye competition ya Secret Future kama ulivyoziona wewe, wasanii wote waliimba vizuri ama kuna msanii aliimba vibaya kabisa?
Wasanii wote ni wakali.
So ikitokea wewe umekosa ama umekosa namba, utakuwa unaona unfair ama ni itakuwa fair tu kwa wasanii wote?
Ya, itakuwa ni fair tu. Kwa sababu gani? Ni kama wote wameenda ni mwongozo fulani, yani wote wameenda sawa, wote ni fair tu, lakini ni kama kuna ule ambaye nimemjua ameboost alafu nije sikia amechukua namba, so zikafurahi, ndio ni kama sio fair.
So, ni mmoja kwa wasanii wa kambi, unamwambiaje ili kuzidi kujifunza kupitia wewe?
Wasanii wa kambi naweza nikawashauria wajitahidi kutafuta mashabiki, na wale ambao wana boost waache kuboost, watafute mashabiki tu, kwa sababu mashabiki wanapatikana. Unajua msanii kujikubali ni kwanza ni peke yake, afu mashabiki watakuja ileta ni peke yao, watakuja kuja tu. So ndio hivyo.
So kama fans ama audience ambao wanakubali sana wewe, na wanatafuta jinsi gani ya kutafuta social media account zako ili wazidi kusupport kwa followers, vitu kama hivyo, subscription, vitu kama hizo. So unawaambia nini ama watumie jina gani ili kupata kwa urahisi zaidi?
Ya kutumia jina, watumie jina ya Slider Star. Slider Star watanipata kwa urahisi sana.
So Slider, wewe unafunza jamii nini kupitia muziki?
Kupitia muziki nafunza jamii nini? Sasa muziki wangu mimi naimba muziki wa mapenzi sana. So nafunza wale ambao yani wapenda nao, nawafunza. So kusema eti nikisema eti nifunze ni jamii kupitia ni shule nitakuwa nimedanganya sana tu. So mimi nafunza watu kupitia mapenzi nini vitu kama hivyo. Yeah, ndo nafunza watu. Maana ndo muziki ambao natumia sana. Yeah.
So kwa upande wa vijana, support gani unaweza kuhitaji kwao?
Vijana sijaelewa hapo sasa.
Youth wa kawaida kama vijana wengine kama wasanii vitu kama hizo. So support gani unaweza kuhitaji kwao kusupport wewe kama msanii?
Kama msanii mimi na support ni collab kwanza, hiyo ndio kitu ya maana kwanza. Kama vijana, kama kuna wale wasanii ambao wameendelea sana na wale wa chini wote, yote ni collab tu. Naweza nikaomba support ni kwao na kunisaidia kusambaza link zangu pale ambapo nazituma ni kwa ma group hivyo tu, watakuwa wananisaidia sana.
So different na competition ya Secret of Future, kuna competition nyingine ambayo umekujoin?
Hakuna competition ambayo nimesha kujua, yani ni competition yangu ya kwanza ambayo nimejiunga nayo hiyo.
So umejifunza nini kupitia hii competition?
Kupitia competition nimejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Mimi mwanzo sikuwa najua kusambaza ni ngoma vizuri, lakini competition hii imenifunza kusambaza ni ngoma vizuri sana. Hadi nimeshangaa kwa Instagram nimepandisha viewers wengi sana, nimewapandisha. Yaani hapo inaonyesha ni kama nimejifunza kusambaza ngoma zangu ni peke yangu. Unaona? Yeah, ndio hivyo. Imenifunza vitu vingi sana tu.
Nafikiri sasa nao tunasubiri tu result kwa sababu kusema wasanii wote perform vizuri, so yote ambaye atakayechukua award yuko fair kwa kuchukua hiyo award, si ndio?
Yeah, wote ambaye anaweza kaichukua yuko ni fair, ni kama akufanya ujanja ujanja tu, iko sawa tu akichukua. Hata mimi nikishindwa mimi sihangaiki hapo. Kwa sababu gani? Ule ambaye anachukua mimi nitasema tu sawa, kwa sababu tai, nani season 4 itakuja, nitaingia tena tu. So hata nikishindwa sasa hii hapa siwezi nikasema nikasirika, lakini mimi na imani kwa kushinda, si imani kwa kushindwa mimi. So ndio hivyo.
Oh, Mr. Slider, thank for your time and I appreciate that.
Okay, sawa sawa, haina noma.
Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town. Without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera kwa Jenson, see you next time.